Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin alayhi afdalus salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamu Allahi azza wa jal, wa khayra al-hadyi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din, barakallahu fik, kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika kitabu hichi tupo katika mlango babu salati aljamaati wal imamati. Katika mlango huu darsa iliyopita tulisoma nusu, na leo biidhnillahi alkarim tutamalizia nusu iliyobakia ya mlango huu. Tulisoma hadithi ya Abi Huraira, na leo biidhnillahi alkarim tutaondokea hadithi hii kwa ajili ya kupata faida iliyomo ndani ya hadithi hii. Al-Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala ameweka mlango unaozungumzia sala ya jamaa na masala ya uimamu. Masala ya imamu pamoja na maamuma wake, sheria ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezipangilia wanaposimama Waislamu kutekeleza ibada ya sala, na akawepo imamu baina yao, na nyuma ya imamu ikawa kuna maamuma anawasalisha. Sasa al-Imam hapa alikusudia kutufahamisha na kutupa ule mwongozo ambao umekuja katika sheria, na kwa sababu wengi katika Waislamu tunasali lakini au tunasalisha, lakini uhakika ni kwamba sheria za usalishaji nyingi kabisa zinatupita, na maamuma vile vile tunaosalishwa sheria za ufuataji wa imamu nyingi zinatupita. Kwa hivyo maimamu na wanawachuoni wetu, Allah warahamu waliotangulia na wahifadhi walioko hai, wanapoandika vitabu hutuwekea milango kwa ajili ya kutufunza namna ya uimamu na namna ya kuwa maamuma. Sasa huu mlango, haya ndiyo mafundisho ambayo yanapatikana ndani yake.
Na kwa masikitiko makubwa, ukiangalia upande wa vijana leo, mtu akishakuwa amehifadhi Qur'ani basi imeshatosheleza kuwa imamu na kusalisha sehemu yoyote ile. Lakini kwa hakika huu ni utaratibu wa makosa. Kujua kuisoma Qur'ani pekee bado haijakidhi kwamba wewe unafaa kuwa imamu kusalisha watu. Ni lazima fiqhi ya ibada ya sala uwe nayo, labda itakapokuwa uko na watu mfano wako fiqhi ya sala hawana na wewe umewazidi kwa Qur'ani, basi hapo utatangulizwa wewe usalishe. Ama itakapokuwa kuna watu wenye khibra na wenye maarifa katika masala yanayohusiana na ibada ya sala, uimamu sawe na namna ya kumfuata imamu, na wewe ambaye umehifadhi Qur'ani aidha yote au nusu au kidogo, hautastahiki kupita mbele kuwasalisha watu ambao Qur'ani wanaitambua na fiqhi wanayo. Makusudio yangu ni kwamba vijana ambao wamehifadhi Qur'an ni wajibu kwa wao kukaa kitako na kusoma fiqhi ya ibadat ikiwemo ibada ya sala. Ni wajibu kwa wao, wasitosheke na mtu kuhifadhi Qur'ani ikawa ndiyo basi. Hapana, tutake tusitake, fiqhul ibadati ni wajib. Kwa hivyo tunaendelea na darsa. Shekhe ameweka hadithi, anasema wa an Abi Hurairata marfu'an, na imepokelewa hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira. Yeye Abi Huraira akiwa kaipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi marfu ni ile hadithi ambayo imeunganyika daraja yake, silsila ya watu wake mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wa Allah anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, innama, hakika si vinginevyo, ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Wanapokusanyika Waislamu kuanzia wawili na kuendelea, na wakataka kutekeleza ibada ya sala, aidha ya faradhi au ya sunna, halafu mmoja wao ikawa ndiyo imamu, basi Uislamu umeweka sheria ya mmoja awe imamu ili afuatwe. Wanapokaa kuanzia watu wawili, kwa sababu sala ya jamaa inaanza na watu wawili na kuendelea, hakuna mwisho wake kwamba swala ya jamaa mwisho wake ni watu kiasi fulani, hapana. Ama mwanzo wake upo ni watu wawili. Sasa wakipatikana kuanzia watu wawili wanataka kuswali jamaa, mmoja ni lazima awe imamu, sawa? Mmoja ni lazima awe imamu. Sasa huyu imamu amewekwa na kupewa nafasi hii na sheria ili afuatwe. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika amejaaliwa imamu, amefanywa imamu asalishe watu ili afuatwe. Liyutamma bihi bimaana liyuqtada bihi, ili aigwe, afuatwe, yeye awe mbele anaongoza ibada ya sala, kitendo anakifanya, akimaliza yeye kukifanya ndiyo anafata maamuma. Fa idha kabbara fakabbiru, basi atakapoleta takbiri imamu kwa kuingia ndani ya sala, na nyinyi leteni takbiri. Tumefahamiana vizuri? Na huu ndio ufunguzi wa ibada ya sala kwa mujibu wa mafundisho ya Muhammad ibn Abdullah salla alayhi llah, alivyofundisha yeye. Mtu akitaka kuingia ndani ya sala anaanza na takbir. Hakuna neno alilofundisha kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ufunguzi wa ibada ya sala zaidi ya Allahu Akbar. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kikweli, mafundisho ya watu wengine yote yaweke pembeni, chukua mafundisho ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi llah. Ukitaka kusali basi ingia ndani ya sala kwa kuifungua ibada yako ya sala na kalima Allahu Akbar. Usiingie ndani ya sala kwa kuanza kutanguliza maneno ya watu. Tumefahamiana ndugu zangu? Usiingie ndani ya sala kwa kutanguliza maneno ya watu. Nawaitu an usallia fardha al-ishai arba'a rakaati ma'muma lillahi ta'ala, Allahu akbar. Allahu akbar, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ukayafanya mwisho. Hapana, kufanya hivyo ni kwenda kinyume na mafundisho. Tutake tusitake, kufanya hivyo ni kwenda kinyume na mafundisho. Usahihi ni huu ambao umenukuliwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibada ya sala mtu anaingia ndani yake kwa kusema Allahu Akbar, na haitakikani kutanguliza neno lolote kabla ya Allahu Akbar, wala haitakikani Allahu Akbar aifuatanishe na maneno mengine ambayo hayahusiani na mafundisho haya. Mathalan, mtu aseme Allahu Akbar halafu aseme nawaitu usalli na kuendelea. Hapana. Au aseme maneno mengine ambayo yako nje na mafundisho, yako nje ya mafundisho. Haitakikani hivyo. Mtume wa Allah anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo, hakuna mnasaba mwingine zaidi ya kwamba amewekwa imamu, amejaaliwa imamu aswalishe watu. Sawa eh? Huyu imamu anayeswalisha watu amewekwa na kupewa nafasi hiyo ili afuatwe. Liyutamma bihi ay liyuqtada bihi, ili afuatwe. Na maana ya kufuatwa, kitendo akifanye yeye mpaka akimalize. Tumefahamiana? Na wewe ndiyo ukifanye kitendo kile, huku ndio kufuata kulikofundishwa. Ama imamu anaanza kitendo, wewe tayari kushafika kwenye kitendo, kushamtangulia. Kufanya hivyo ni haramu na sala ya mtu inabatilika na dhambi juu anapata. Na kwenda sambamba na imamu kufanya hivyo ni haramu vile vile, haitakikani, mtu anapata dhambi. Sala inawezekana isibatilike kwa kwenda sambamba na imamu, lakini ina uwezekano mkubwa wa kukosa malipo mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini vile vile imamu kufanya kitendo, wewe ikawa kwanza unajishauri au una yako kwanza unayafanya yako nje ya wajibu. Kashafanya kitendo imamu, anamaliza, anakuja kitendo chengine, anamaliza, anakwenda kitendo chengine cha tatu, wewe ndio unaanza kile kitendo cha mwanzo. Kufanya hivyo kwa hakika ni kinyume na sheria, ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amefanywa imamu, amewekwa imamu aswalishe watu ili afuatwe. Kumfuata imamu maana yake anafanya kitendo na wewe uko nyuma yake unamfuata, na sio imamu kashaingia kwenye ibada ya sala, Allahu akbar, na wewe unang'ang'ana na ulimi kwanza na maneno, unasokotoana na ulimi kwanza na alfadhi za nia. Nani kakufundisha wewe kwamba ukitaka kusali uitamke nia ya sala kwenye mdomo wako? Ni nani aliyekufundisha hivyo? Sasa utamkuta mwingine yeye anapapatuana na matamshi ya nia. Hapana ndugu zangu, tusifanye hivyo. Hayo sio mafundisho tuliyofundishwa na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo, bila ya shaka amewekwa imamu ili afuatwe. Hivyo basi kumfuata imamu ni vipi?
Fa idha kabbara fakabbiru, atakapoleta takbiri imamu kwa kuingia ndani ya sala, Allahu akbar, basi na nyinyi mnatakiwa mlete takbiri. Wala tukabbiru hatta yukabbira, na msilete takbiri nyinyi mpaka alete yeye kwanza. Wa idha rakaa farka'u, na atakaporukuu imamu basi na nyinyi murukuu, na nyinyi rukuni. Wala tarka'u hatta yarka'a, na wala msirukuu mpaka arukuu imamu. Wa idha qala, na atakaposema imamu samia Allahu liman hamidah faqulu Allahumma rabbana walakal hamdu. Imamu atakaposema samia Allahu liman hamidah, basi nyinyi semeni Allahumma rabbana walakal hamdu. Katika darsa kama nne hivi zilivyotangulia tulitoa maelezo ya kutosha kuhusiana na masala haya, lakini ni kwamba kwa mujibu wa nusus zilizokuja, hii ikiwa ni moja katika nusus zilizokuja zikizungumzia mnasaba wa imamu anaposema samia Allahu liman hamida, au zikizungumzia mnasaba wa imamu kufuatwa na maamuma wake. Hii imefundisha hivi, imamu akisema samia Allahu liman hamida, basi maamuma anatakiwa aseme rabbana walakal hamdu au allahumma rabbana walakal hamdu. Sawa eh? Lakini mafundisho mengine na riwaya nyingine iliyokuja au zilizokuja zinamtaka maamuma aseme kama alivyosema imamu, samia Allahu liman hamida allahumma rabbana walakal hamd. Haya si masala ya kuvutana, kwa sababu ni mambo ambayo yote yamekuja kuthibitishwa na adilla. Ar-Rasulu alayhi salatu wassalam amesema katika hadithi, sallu kama raaitumuni usalli. Tumefahamiana eh? Haya, wa idha sajada fasjudu, na atakaposujudu imamu basi na nyinyi sujuduni. Kama tulivyotangulia kusema, ukitaka utasema samia Allahu liman hamida, adilla zimekuruhusu kufanya hivyo, au ukitaka hautasema samia Allahu liman hamida, bali utanyanyuka, na baada ya kunyanyuka ndio utasema Allahumma rabbana walakal hamdu. Haya yote ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyotangulia tulishazungumza. Kwa hivyo, wa idha sajada fasjudu, na atakaposujudu imamu basi na nyinyi sujuduni. Wala tasjudu hatta yasjuda, na wala msisujudu mpaka asujudu yeye imamu, mpaka asujudu. Wa idha salla qa'idan, na atakaposali imamu hali ya kukaa kitako, fasallu qu'udan ajma'un, na nyinyi msali kwa kukaa kitako nyote. Hapa sasa ndio kwenye masala ambayo yanahitaji ufafanuzi kidogo. Tumefahamiana vizuri? Haya ni masala yanahitaji nini? Yanahitaji ufafanuzi. Vipi imamu anasali kwa kukaa kitako na sisi tusali kwa kukaa kitako? Huyu ni imamu gani kwanza anayetakiwa ambaye akiswali kitako na sisi tukae kitako? Tumefahamiana vizuri? Ni wakati gani nafasi sikufanya hivyo? Na je, ni maimamu wote kila anayepita mbele kusalisha, au ni imamu maalumu mwenye nidhamu maalumu aliyowekewa na sheria? Haya ni masala tunapaswa kuyafahamu. Katika masala haya kuna kauli nyingi za maulama, sawa, wa madhhebu manne. Hapa tuna kauli ya Hanafiya, wafuasi wa madhhebu ya Imamu Abu Hanifa, na Ash-Shafi'iyya, wafuasi wa madhheb ya al-Imamu Shafi'i. Hawa watu wa madhhebu mawili wanaona ya kwamba inafaa, sawa Inafaa kwa mtu aliyesali yani inafaa kwa mtu aliyesali kwa kusimama wima Anayesali kwa kusimama hali ya kuwa ni mzima, yeye haumi, hana tatizo, inafaa kwa mtu huyu kuswali nyuma ya imamu aliyekaa kitako. Imamu kakaa kitako, yeye maamuma kasimama. Tumefahamiana eh? Wanaona inafaa kufanya hivyo, sawa eh? Pamoja na kuwepo uwajibu wa kusimama kwa yule anayeweza kusimama. Uwajibu uko pale pale, anayeweza kusimama asimame. Lakini imamu mathalan imemtokezea dharura, na hapa hakupambanuliwa ni imamu wa aina gani. Kwa hiyo wanaona inafaa imamu ambaye kasalisha hali ya kukaa kitako, basi inajuzu kwa mtu ambaye ni maamuma anamfuata imamu yule kuswali kwa hali ya kuwa kasimama wima bila ya kukaa kitako kama alivyokaa imamu. Tumefahamiana vizuri? Lakini Malikia, wafuasi wa madhhab ya al-Imamu Malik, wanaona haisihi kabisa, sawa eh? Kwa imamu aliyeswali kwa kukaa kitako. Tumefahamiana vizuri? Haiswali kwa mtu aliyekuwa anasimama hali ya kukaa kitako. Tumefahamiana eh? Haisihi kwa mtu huyu kuwa imamu akamswalisha mtu aliyesimama wima. Tumefahamiana vizuri? Yaani imamu aliyekaa kitako haisihi kuwa imamu kwa mtu aliyesimama wima. Inabidi ili isihi, ina maana na yeye maamuma akae kitako kama alivyokaa imamu wake. Wanasema kwa sababu jambo hilo linapelekea kwenda kinyume baina ya anavyokaa imamu na wanavyokaa maamuma. Sawa eh? Malikia wanaona hivyo. Ama kwa upande wa Hanabila, yani wafuasi wa madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanaona haisihi mtu aliyekaa kitako, yani imamu aliyekaa kitako kumswalisha maamuma aliyesimama wima. Yani mtu endapo atakaa kitako haisihi yeye kuwa imamu kwa mtu aliyesimama wima, isipokuwa kwa kukamilika sharti mbili. Mtu aliyekaa kitako haisihi kwake yeye kuwa imamu kwa mtu aliyesimama wima au kwa watu waliosimama wima, isipokuwa kwa sharti mbili. Zikikamilika sharti mbili hizi, basi imamu aliyekaa kitako itafaa kuwaswalisha maamuma walio nyuma yake, hata kama wamesimama wima. Tumefahamiana vizuri? Sharti ya kwanza, huyo anayeswalisha, yani huyo imamu anayeswalisha hali ya kuwa amekaa kitako, anatakiwa awe ndiye imamu wa mtaa au kijiji au mji. Sawa eh? Anatakiwa awe ndiye imamu wa mtaa ule wenye msikiti au kijiji kile au mji ule, awe yeye ndiye imamu wa msikiti ule aliyechaguliwa kuwa imamu arratib. Sawa eh? Kuwa imamu mkuu aliyepewa ratiba na kukabidhiwa za kuongoza ibada ya sala. Yeye ndiye dhamana namba moja, akiwa ni imamu arratib aliyechaguliwa na waumini pale. Sawa eh? Na kuchaguliwa kuwa ndiyo imamu mkuu wa kusimamia ibada ya sala. Sawa eh? Na masala ya khutab za Ijumaa, basi naam, hapo hakuna mushkeli. Sawa eh? Sharti ya kwanza, anayeswalisha anatakiwa awe ni imamu wa mtaa, kijiji au mji aliyechaguliwa na kufanywa kuwa yeye ndiye al-imamu ar-ratib. Sawa eh? Kwa sababu imamu wa namna hii katika sehemu kama hii, mtaa, kijiji au mji, tumefahamiana eh? Kwenye mtaa, kijiji au mji, Ndiye mwenye haki zaidi ya kuwa imamu endapo kachaguliwa kuwa al-imam ar-ratib, ndiye mwenye haki zaidi ya kuwa imamu, na wala haki yake hii haianguki wala haiondoki, haimuondokei, isipokuwa kwa kizuizi kinachozuia kusihi swala yake. Imamu ambaye ni ar-ratib, tumefahamiana vizuri eh? Hadhi yake na nafasi yake hii na cheo chake hichi hakiondoki kwa sababu anaswali kwa kukaa kitako. Swala yake haibatiliki kwa sababu kaswalisha hali ya kuwa kakaa kitako kwa udhuru. Tumefahamiana eh? Nafasi yake hii haiondoki, bado ipo pale pale. Tumefahamiana eh? Haibatiliki swala yake kwa sababu ameswali kwa kukaa kitako. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo endapo imamu arratib atakuwa na kizuizi ambacho kwa sababu ya kizuizi hicho swala yake inabatilika, basi huyu hatafaa kuwa imamu, ataondolewa. Tumefahamiana eh? Mathalan, imamu ni mshirikina. Tumefahamiana? Imamu endapo atakuwa ni mshirikina, swala ya mshirikina haisihi. Tumefahamiana? Anaabudia majini, sawa eh? Na anafanya vitu vingine vya ajabu ajabu ambavyo ni ada na kawaida na matendo ya washirikina, basi sala yake haitasihi endapo tutalithibitisha hilo, sio kwa kudhania, kwa ithbat. Tumefahamiana vizuri? Na hili ni jambo ambalo leo yani maimamu ambao wanachaguliwa misikitini na kufanywa kuwa ndio maimamu arratib, sawa, unamkuta imamu kachaguliwa pahala, lakini hawezi kuzungumza lolote lile katika msikiti. Kuna watu huko chini, tena wakati mwingine ni watu ambao hata Fatiha hawaijui, na wamemchagua mtu, pengine wamemgharamikia, wamemtoa sehemu masafa ya mbali, wamemleta pale, wamemwajiri mathalan ndiye imamu, lakini imamu huyu anakuwa ni kama tuseme zile channel za kwenye TV, remote huku ndio inafanyaje, ina control na kuendesha, nataka channel hii sasa hivi, nataka channel hii. Yeye hana maamuzi yoyote. Uimamu wa namna hii, ndugu zangu, si uimamu. Ukichaguliwa unapewa jukumu la uimamu na majukumu yote ya msikiti makubwa ya kusimamia sala, kusimamia khutab, wewe ndio umekabidhiwa. Basi naam, upewe nafasi yako na haki yako, na si sawa kama wanavyofanya watu wengine eh? Endapo mathalan kuna watu wana tabia fulani pale katika wale ambao ni viongozi, unaweza ukazungumza katika siku ya Ijumaa mathalan, kwenye khutba ya Ijumaa au kwenye darsa yako unasomesha, ukazungumza jambo fulani, jamani, hili jambo halifai, limekatazwa na sheria. Basi badala ya kumalizika pale, unawekwa kitako, inawekwa shura ya dharura, unawekwa kwenye kamati ya wazee. Kwa nini unazungumza jambo hili? Hili jambo baada ya leo iwe mwanzo na mwisho. Mathalan, unazungumzia masala ya ushirikina, uchawi, na mambo mengine yasiyofaa, kamati ya wazee inakuweka kitako. Tumefahamiana eh? Leo unapewa onyo, ndiyo mwanzo na mwisho kuzungumzia mada hii. Mada ziko tele za kuzungumza, zungumza hizo. Ina maana kama tunasoma kitabu sisi mathalan kikagusia hayo masala, huu mlango inabidi tufanye nini sisi? Naam, tuufunike huu, tuuchupe, twende mlango mwingine. Sasa ndugu zangu, sivyo hivyo. Ikiwa bado hamujahitaji kusimamiwa katika ibada zenu, basi jiongozeni wenyewe, msitafute watu wenye maarifa, au tafuteni majahili kama nyie, Waikeni mbele, watakwenda kwa mujibu mnavyotaka nyinyi, hawajui ati. Lakini sio mumtafute mtu mumpe jukumu la uimamu halafu mumpangie, hana uhuru wa kusimamia ule uimamu kama sheria inavyotaka. Hapana, tusiwe hivyo. Kwa hivyo imamu ambaye ni arratib, nafasi yake hii huwa haianguki isipokuwa kwa jambo ambalo linaifanya swala yake ibatilike. Lakini kwa sababu kapata ugonjwa au maradhi hawezi kusimama, inabidi akiswali akae kitako, basi huyu nafasi yake hii bado iko pale pale. Hii ni sharti ya mwanzo. Na sharti ya pili, inatakiwa hiyo ila au maradhi yaliyomfanya asiweze kuswali kwa kusimama, bali aswali kwa kukaa kitako. Maradhi hayo au ila hiyo inatakiwa iwe ni ya muda maalum, muda ambao anatarajiwa ndani ya muda huo kupona na kumuondokea maradhi yake hayo. Tumefahamiana? Huyu imamu ila dharura au maradhi yaliyomfanya asiweze kusimama, Hanabila wanaona sharti ya pili ili isihi swala kwa mtu ambaye anaswalisha kwa kukaa kitako, isihi kumfuata, basi ni lazima zikamilike sharti mbili. Sharti ya pili, tumefahamiana, hayo maradhi au sababu iliyomfanya swali kwa kukaa kitako iwe ni ya muda maalum, awe huyu imamu anatarajiwa baada ya muda kadhaa iwe amepona maradhi hayo au dharura hiyo iwe imemwondokea. Kwa sababu katika hali hii, sawa, inakuwa swala ya maamuma nyuma ya imamu wao huyo ambaye anasalisha kwa kukaa kitako ni jambo lenye wakati maalumu, sawa, na linaondoka jambo hilo kwa kuondoka ile sababu iliyokuwepo, aidha ni ila fulani, dharura fulani au maradhi fulani, na sio milele, siku zote, sio ada ikawa ndiyo kawaida. Tumefahamiana eh? Imamu huyo ikawa sio kawaida yake imamu huyo ya kuwaswalisha watu hali ya kuwa yeye kakaa kitako na maamuma wake wamesimama wima, sawa eh? Sio hivyo. Kwa hiyo itakapokuwa imamu, sawa, ndiye imamu mkuu, imamu arratib wa mtaa hule au kijiji kile au mji hule au sehemu hile, tumefahamiana vizuri, ndiye al-imamu ratib, kachaguliwa na waumini. Huyu ndiye imamu wetu, ndiye tuliyempa dhamana ya majukumu ya sala zetu na ibada zetu hapa. Basi naam, akiumwa akaswalisha kwa kukaa kitako, itafaa sisi kumfuata. Tumefahamiana? Na sharti ya pili walioiona Hanabila, haya maradhi au dharura iliyomfanya aswalishe kwa kukaa kitako iwe ni ya muda maalumu, inatarajiwa baada ya muda kadhaa iwe ila hiyo au maradhi hayo yameondoka, isiwe ni ya milele, ni ya siku zote. Yani isiwe ndiyo ada ya imamu anaswalisha kakaa kitako, maamuma amesimama wima. Hapana. Maulama wanatuambia wa madhhabu alhanabilati, na madhhabu ya wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, annahu idha salla imamu alhayy almaridu, atakaposali imamu wa kijiji, mtaa, kijiji, mji, ambaye ni mgonjwa, alladhi la yurja shifauhu, anaswali imamu huyo hali ya kuwa ni mgonjwa na ugonjwa wake hautarajiwi kupona, jalisan, anaswali hali ya kukaa kitako, istuhibba lilmusallina an yusallu khalfahu julusan. Sawa? Hapana. Wa madhhabu alhanabilati, na madhhabu ya wafuasi wa madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, annahu, ni kwamba wanasema hivyo, idha salla imamu alhayy almaridu, Atakaposalisha imamu wa kijiji mathalan ambaye ni mgonjwa, alladhi yurja shifauhu, ambaye inatarajiwa kupoa yale maradhi yaliyonayo, atakaposalisha imamu huyu jalisan, atakaposali hali ya kukaa kitako, istuhibba lilmusallina an yusallu khalfahu julusan, imesuniwa na kupendezeshwa kwa maamuma waswali nyuma ya imamu huyu hali ya kukaa kitako. Tumefahamiana eh? Na wakatoa ushahidi wa hadithi hii tuliyoitaja hapa. Tumefahamiana vizuri? Wakatoa ushahidi wa hadithi hii, sawa eh? Wa idha salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un, na akisali imamu hali ya kukaa kitako, basi na nyinyi swali kwa kukaa kitako nyote. Ma'a sihhati salatihim khalfahu qiyaman, pamoja na kusihi swala ya maamuma nyuma ya imamu wao hali ya kuwa maamuma amesimama. Yani wanaona imamu itakapokuwa anaswalisha kwa kukaa kitako na zile sharti mbili zimekamilika. Ya kwanza ndiye imamu arratib wa pale kwenye kijiji, kwenye mtaa au kwenye mji. Tumefahamiana eh? Na sharti ya pili, yale maradhi yaliyomfanya aswalishe kwa kukaa kitako yanatarajiwa kupona. Ikiwa zimekamilika sharti mbili hizi, wanaona kwamba istuhibba lilmusallina, inapendezeshwa kwa maamuma, imependezeshwa hivyo an yusallu khalfahu julusan, waswali nyuma ya imamu wao na wao wakiwa wamekaa kitako. Lakini ma'a sihhati salatihim khalfahu qiyaman, pamoja na kusihi sala yao wakiwa wamesimama nyuma ya imamu wao. Inapendezeshwa imamu akiswalisha kwa kukaa kitako, aliyekamilisha sharti mbili, maamuma na wao waswali kwa kukaa kitako kumfuata imamu wao. Tumefahamiana vizuri? Lakini vile vile inasihi swala ya maamuma waliosimama wima nyuma ya imamu wao aliyekuwa anaswalisha kwa kukaa kitako. Swala ya maamuma endapo hawatakaa kitako, tumefahamiana eh? Wao wataswali kwa kusimama, basi swala yao inasihi. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa kwanza kabisa, imamu ambaye akiswalisha kwa kukaa kitako, na sisi tumesunishiwa kumfuata kwa kukaa kitako vile vile katika swala zetu, ni imamu ambaye ndiye imamu arratib katika msikiti huu, aidha kijiji hichi au mtaa huu au mji huu. Una msikiti mmoja tu mathalan mkubwa, na tumemchagua imamu mmoja, huyu ndiye al-imamu ratib. Basi imamu huyu haki yake haiondoki kwa sababu anaumwa. Akiwepo hapa, yeye ndiyo anatakiwa atusalishe sisi na si mtu mwingine, na akipita mtu mwingine apite kwa ruhusa yake yeye. Sisi tunafahamiana vizuri? Akipita mtu mwingine apite kwa ruhusa yake yeye. Au imamu mathalan, katika zama zetu hizi unakuta imamu yupo, imamu arratib, lakini kuna watu maalumu kaeka ruhusa, mtu yoyote bila ya ruhusa yangu mimi, yani kuwa nipo nikamruhusu ingia kibla usalishe. Watu aina fulani hawa nimeruhusu mimi wasalishe. Basi hapo ni jambo ambalo halina mushkeli hilo. Hawa waliokuwa wameainishwa wana sifa maalum, hata kama imamu yupo wamepewa ruhusa ya kusalisha, basi naam, itafaa kusalisha. Tumefahamiana eh? Na kama imamu yule hajatoa ruhusa ile, basi hatakika, hata kama ni shekhe, hatakikani apite mbele asalishe. Kwa nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema vipi? La ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi illa biidhnihi, asiongoze mtu kumuongoza mtu kwenye utawala wake, kwenye mamlaka yake. Tumefahamiana vizuri? Isipokuwa kwa idhini ya yule mwenye mamlaka ya utawala pale.
Sisi tumefahamiana vizuri? Na hii ni am katika sekta zote, mwenye utawala sehemu hile au sekta hile, huyu ndiye ana haki zaidi ya kutoa mwongozo pale, na sio utoke wewe huko uje umpangie nidhamu pale au umuongoze. Hapana, akikuidhinisha basi naam. Kwa hivyo itakapokuwa kuna watu wamepewa ruhusa, naam, wataitumia ruhusa hii, wala hakuna mushkeli kwao wao. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Lakini vile vile huu si mlango uliotoa mwanya wa yale wanayoyafanya baadhi ya watu. Unamkuta imamu pahala hana sifa na vigezo vya kuwa imamu, na wale maamuma wake pale wapo ambao wana vigezo kamili vya kuwa maimamu. Siku zote yeye ndio yeye tu, kusalisha hajui, kusoma Qur'ani hajui, na maamuma wake wapo pale ambao wana maarifa hayo, na ni watu ambao dhahiri yao ni salah, ama undani wao tunamwachia nani? Allah azza wa jalla. Basi anatakiwa aone aibu imamu, asijibebee dhima, asijibebee majukumu. Sawa eh? Awapishe waliokuwa wana maarifa wasalishe, na yeye akae nyuma, wala hakuna tatizo kwenye hilo, asing'ang'ane yeye. Tumefahamiana eh? Au imamu ambaye anaona mimi ni kweli nimechaguliwa kuwa imamu, lakini uimamu mimi siuwezi, basi achague maimamu wengine wa chini yake kwa ajili ya kumfichia yale makucha yake. Yeye atakuwa kama kiongozi mlezi wa yale majukumu ya pale msikitini, lakini sio ang'ang'ane mtu mimi ndio mimi tu. Suratul Fatiha makosa 100, rukuu yenyewe mgongo haupindi tena, hawezi eh? Hivyo akisimama anaswali anarukuu, utafikiria ni jogoo kuchi, kapigana sana kashachoka. Hapana bwana, tusiende hivyo. Haya majukumu tumepewa na nafasi tumepewa, lakini tusiyatumie kwa utaratibu huu, sawa eh? Lakini vile vile utakapokwenda sehemu ukamkuta imamu ana makosa na mapungufu mengi, wewe umesoma Qur'ani unaijua, fiqhi ya ibada ya sala unayo ya kutosha kabisa, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye ibada ya sala unayafahamu vizuri, hautakiwi kufosi. Tumefahamiana eh? Kwa sababu wewe wajua, yeye hajui, ikabidi sasa ufosi kuingia mbele. Hapana, haitakikani hivyo. Yeye pale ana mamlaka, kwa hivyo upite mbele kwa ruhusa yake. Ama itakapokuwa na tabia ambazo hazitakikani, basi maamuma hawana sababu ya kukupitisha wewe mbele, wanatakiwa muondoe. Tumefahamiana vizuri? Wanatakiwa muondoe. Mathalan, unakuta imamu kama tunavyozungumza ni mshirikina, anaganga watu uganga wa majini kabisa, wa kupiga kofi na kutoa majini watu vichwani na kuwachinjia majini shetani na kuwadanganya watu kama wanavyofanya waganga na kuwafunga watu mahirinzi na kuwaaminisha kwamba hirinzi zile ndiyo kinga kwao. Na wengine wanakuja pale wanataka majini, anatoa majini anawapa watu. Tumefahamiana eh? Na yeye ana vilinge. Kiufupi ni mshirikina wa mashaitani wa majini. Tumefahamiana eh? Anatizamia, anapiga ramli. Watu wanataka kuoa hapa, mtu akitaka kuoa anakwenda kwake kwanza, anatizama pale mwenyewe, alafu anamwambia hapana, ulipanga mtoto wako aoe Ijumaa ya tatu ya mfungo saba. Hapana, aoe Ijumaa ya mwisho. Ijumaa ya tatu akioa atakufa. Tumefahamiana eh?
Imamu wa namna hii sisi hatufai. Jambo la mwanzo, hatutakiwi kumuondoa moja kwa moja. Hapana, yule ni imamu wetu sisi, na kila kitu kina nafasi yake na kina utaratibu wake. Tunatakiwa tumfikishie na tumuonye, watoke watu wenye busara na hikma na ilmu, wakakae naye, wazungumze naye. Mawili achague moja, aendelee na ushirikina wake, atuachie msikiti wetu, majukumu yetu, au aachane na ushirikina, kama atatibu atibu kwa njia za kisheria. Tumefahamiana vizuri? Aendelee kuwa imamu wetu. Mawili achague moja. Tumefahamiana? Naam. Na sio kwenda kumngia tu na kumnyang'anya uimamu. Hapana, haitakiwi hivyo. Na haya ni mambo ambayo leo watu wakishakupa uimamu basi wanataka uwe kama malaika vile, usije ukakosea kosa lolote lile. Hapana ndugu zangu, binadamu nawe yawavyo, makosa kwake ni lazima, na atakosea makosa makubwa na makosa madogo, aidha kwa kukusudia au kwa bahati mbaya, lakini kukosea ni jambo ambalo halikwepeki. Hapewi mtu hukumu ya moja kwa moja kwa kuonekana anakosa tu moja kafanya, si aghlabu hivyo. Anatakiwa afikishiwe, kwa sababu tukimuuzulu sisi hapa, sawa, inawezekana akaendelea mpaka kufa kwake yule, na inawezekana ikawa ni athari kwa wengine. Lakini endapo tutamfikishia au katika kumfikishia tumwambie, wewe sasa hivi kushaingia shubha, sasa tunakuomba achana na haya mambo, lakini pia uimamu wako uko pale pale, lakini kwanza kwa muda huu, kwa kipindi hichi usiswalishe kwanza, kaa pembeni, sawa, toa amri muadhini yaqimu, halafu mpitishe mtu mwingine aswalishe, lakini wewe usiswalishe, sawa. Kaa kwanza ujirekebishe. Pia huu ni katika uslub na njia ambayo inatakikana Waislamu kwenda nayo, na sio kumfanya mtu kama mbwa. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu kakosea kosa moja ukampa hukumu iliyokuwa si stahiki, pengine yeye nafasi yake pale akiondoka ni pengo, na inawezekana ikazaa fitina kubwa. Kwa hiyo inatakikana watu wenye khibra na wenye mtazamo wa mambo kwa kina kabisa, hawa ndio wakae naye na wayaangalie yale mambo na nafasi ya yule mtu ilivyo, na sio kufanya maamuzi tu kama wanavyofanya watu wengine. Hapana. Tayib, kwa hivyo imamu ambaye itafaa sisi kusali nyuma yake hata kama kakaa kitako ni imamu ambaye ni arratib. Sawa, imamu tuliyemchagua huyu ndiye imamu wetu hapa msikitini. Sawa, namba moja. Kama kutakuwa na chini yake ni wasaidizi wake tu, akiwa hayupo au akiwa na dharura nyingine wanapita wanasalisha. Huyu imamu huyu akisalisha kwa kukaa kitako basi naam. Ama imamu tu wa kawaida mathalan, ndio kama hivyo, imamu mkuu katoa ruhusa msikitini, ikifika muda wa sala sipo, basi aliyekuwa ana uwezo wa kusalisha apite mbele asalishe, pengine akawaainisha kwa majina fulani na fulani na fulani. Tumefahamiana eh? Ikatokezea kapita au yupo lakini mgonjwa, tumefahamiana eh? Miguu inamuuma hawezi kusimama, pengine anatoka nyumbani kwa kusimama, lakini akija hapa akae kitako. Sasa akipita mbele huyu kusalisha, sisi hatutakiwi kukaa kitako. Tumefahamiana eh? Kwa mujibu wa vile ambavyo wamekwenda watu wa madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Tumefahamiana vizuri, ingawa huku mbele tutatoa maelezo kidogo. Wa hadha, na hukumu hii inachukuliwa Idha btada al-imamu salatahu jalisan, atakapoianza imamu sala yake hali ya kuwa kakaa kitako, huyu imamu arratib akiswalisha kwa kukaa kitako, sawa, itasihi sisi kumfuata, na ni sunna au imependezeshwa kuswali kwa kukaa kitako sisi pia, itakapokuwa sala ile anaianza tu akiwa kakaa kitako. Tumefahamiana vizuri? Anaianza swala yake akiwa kakaa kitako. Huyu ni imamu arratib. Tumefahamiana eh? Itafaa na sisi kukaa kitako, tunapanga safu kwa kukaa kitako. Tumefahamiana? Na imamu anatusalisha kakaa kitako vile vile. Amma idha btadaaha qa'iman, ama atakapoianza hii ibada ya sala hali ya kuwa kasimama huyo imamu arratib, thumma jalasa, halafu akakaa kitako katikati ya sala. Mathalan, imamu anaweza akaingia ndani ya sala, Allahu akbar, tumefahamiana vizuri. Lakini mathalan baada ya kusoma dua ulistiftah, halafu akasoma suratul Fatiha, pengine akahisi kama kizunguzungu, na kizunguzungu kikikujia mawili, ukae kitako au ufanye nini? Ulale. Ukisimama utaanguka. Tumefahamiana? Au akahisi hali ya mwili kuwa mzito, hawezi kusimama, akakaa kitako, basi ataendelea na sala, atatusalisha akiwa kakaa kitako, na sisi maamuma hatutamfuata kwa kukaa kitako, tutamfuata tukiwa tumesimama vile vile. Tumefahamu haya masala yalivyokaa hapa? Tayib. Wa hadha idha ibtada al-imamu salatahu jalisan, na hukumu hii ya kumfuata imamu aliyekaa kitako na maamuma wakae kitako ni pale ambapo imamu huyu arratib alipoianza swala yake akiwa kakaa kitako. Amma idha ibtadaaha qa'iman, ama atakapoingia ndani ya sala hali ya kusimama wima, thumma jalasa, halafu akakaa kitako, fa innal ma'mumina yutimmuna as-salata khalfahu qiyaman, hakika maamuma wataitimiza sala yao hali ya kuwa wamesimama wima. Wa hamalu ala hadhihi as-surati, sawa, na wakabeba juu ya sura hii haditha imamati nabii alayhi salatu wassalam bisahabati, ile hadithi aliyosalisha mtume wa Allah kuwasalisha masahaba zake, fi akhiri ayamihi, mwishoni mwa masiku ya uhai wake, lamma kharaja min hujratihi wa hum yusalluna khalfa Abi Bakrin radhiyallahu anhu, alipotoka mtume wa Allah chumbani kwake na akawakuta masahaba zake wanasali wakiwa wako nyuma ya Abu Bakr radhiyallahu anhu. Fataakhara Abu Bakrin, Abu Bakri akarudi nyuma, wa akmala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-salata bihim, na mtume wa Allah akaikamilisha sala akawasalisha maamuma, wa huwa jalisun, akiwa kakaa kitako, wa hum qiyamun, na masahaba nyuma yake wakiwa wamesimama wima. Wakatumia dalili hii kwamba imamu huyu ambaye ni arratib itasihi sisi kusali nyuma yake tukiwa tumekaa kitako kama yeye, lakini itakapokuwa kaja msikitini na kangia kibla akiwa kakaa kitako, anaianza ibada ya sala akiwa kakaa kitako, hapana sisi hakuna mambo kwamba mambo gani hayo. Hapana ndugu zangu, tuelimike. Hapa inatakiwa sisi tukae kitako na sisi kama alivyokaa imamu wetu, na kitako hichi tutakaa kitako kama vile mtu anavyokaa kwenye tahiyatu ya mwanzo au kile kitako cha baina ya sijida mbili. Sawa? Vitako viko vya aina mbili, kuna iftirash na at-tawarruk. Kitako cha tahiyatu ya mwanzo kinaitwaje Sheikh? Naam? Sheikh, kitako cha tahiyatu ya mwanzo kinaitwaje? Naam. Kitako cha tahiyatu ya mwisho kinaitwaje Sheikh?
Na haya kitako kinaitwa cha iftirash, sawa, cha tahiyatu ya mwanzo, na atawarruk cha tahiyatu ya mwisho. Tumefahamiana eh? Na madhhabu ya Hanabila ndiyo yenye nguvu zaidi katika masala haya, ndugu zangu. Hivi alivyoelezwa hapa, huu ndio usawa zaidi. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu ndani yake zimekusanywa hadithi zote zenye kuzungumzia masala haya, sawa eh? Na imebebwa pamoja na kuchukuliwa kila hadithi juu ya hali fulani iliyoelezea. Ingawa hapa pana tambihi, tumefahamiana eh? Na tambihi yenyewe iko hivi: dhahiri ya hii hadithi inaonyesha kuwa ni wajibu kwa maamuma wanaosali nyuma ya imamu aliyekaa kitako, ni wajibu kwa maamuma wa namna hii na wao waswali kwa kukaa kitako. Tumefahamiana vizuri, katika hali ambayo sawa, huyo imamu aliyekaa kitako, sawa, inafaa kuwaswalisha maamuma wake katika hali ambayo huyo imamu aliyekaa kitako inafaa kuwaswalisha maamuma wake. Tumefahamu kuna sharti mbili ili imamu aliyekaa kitako ifae kuwaswalisha watu waliosimama wima, aidha wao kama watasimama au watakaa kitako, lakini huyo aliyekaa kitako ili ifae yeye kuwa imamu wasalishe watu. Tumefahamiana eh? Ni lazima zipatikane sharti mbili. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo katika hali ambayo huyo imamu aliyekaa kitako, tumefahamiana eh? Inafaa kuwasalisha maamuma wake katika hali hiyo. Tumefahamiana eh? Nayo ni pale zinapokusanyika sawe kwa huyo imamu sharti mbili zilizotajwa. Sharti ya kwanza ni nini? Imamu awe ni nani? Ni arratib. Na sharti ya pili awe anatarajiwa kupona yale maradhi aliyonayo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hii ndiyo tambihi. Dhahiri ya hii hadithi inaonyesha sawa eh? Ni wajib kwa maamuma imamu atakaposalisha kwa kukaa kitako, na wao wafanye nini? Waswali kwa kukaa kitako, sio sunna, sio istihbab. Dhahiri ya hii hadithi inaonyesha hivyo, na ni haki, ni kweli, dhahiri ya hadithi inaonyesha hivyo. Tumefahamiana eh? Lakini hii amri kuna wachuoni wameibeba kama ni al-amru ala istihbab, sawa eh? Ni amri iliyokuja juu ya kupendezeshwa au kusunishwa, lakini udhahiri wake ukiutizama inaonyesha kama ni nini? Ni wajibu kwa maamuma kuswali kwa kukaa kitako nyuma ya imamu wao. Kwa hivyo ala kulli hal, imamu akiswalisha kwa kukaa kitako, maamuma na sisi tunatakiwa tuswali kwa kukaa kitako. Kwa utaratibu gani? Imamu awe ni al-imamu ratib na ugonjwa alionao unatarajiwa kupona, lakini pia wakati anaianza ile swala yake awe anaianza kwa kukaa kitako. Ama itakapokuwa imamu anatuswalisha huyo imamu arratib, lakini ukazuka tu utaratibu wa kukaa kitako, basi sisi tuliosimama hatutamfuata imamu kwenye kukaa kitako. Tumefahamiana? Bali sisi tutaendelea kuswali kwa kusimama wima kama alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala sallallahu alayhi wasallam, rawahu Abu Daud wa asluhu fi sahihaini. Waqala, na mtume wa Allah katika hadithi nyingine amesema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, awasalishe watu yule ambaye ni msomi zaidi wa kitabu cha Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, itakapokuwa kwenye usomaji wa kitabu cha Allah kwa sawasawa, fa a'lamuhum bisunnati, basi yule anayetambua mafundisho ya mtume zaidi katika ibada ya sala, huyu ndio atangulie asalishe, huyu atangulizwe mbele asalishe. Fa in kanu fi sunnati sawa'an, itakapokuwa katika sunna wanatambua mafundisho ya mtume zaidi watu, yani wanaotambua mafundisho ya mtume zaidi wako sawa sawa, mafundisho ya mtume yaliyokuja kufundisha na kuelekeza ibada ya sala. Itakapokuwa watu wako sawa sawa katika kufahamu mafundisho ya mtume kwenye ibada ya sala, Fa aqdamuhum hijratan, basi yule aliyehajiri mwanzo. Sawa eh? Fa in kanu fil hijrati sawaan, na itakapokuwa wamehajiri sawa sawa, fa aqdamuhum silman, basi yule aliyesilimu mwanzo. Sawa eh? Aliyesilimu mwanzo atangulia salishe, au sinnan, au aliyekuwa ni mkubwa wa umri, mwenye miaka mingi, huyu apite mbele asalishe. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula, na wala asimuongoze mtu mtu mwingine, fi sultanihi, kwenye utawala wake, kwenye mamlaka yake. Tumefahamiana vizuri? Angalia haya maelezo yaliyokuja hapa. Mtume anazungumzia uimamu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo makusudio ya hii hadithi hapa ni kutoka wewe mathalan ni imamu au ni shekhe, ukaenda msikitini kwa watu, kuna kiongozi na imamu arratib aliyechaguliwa pale, kwa sababu wewe ushekhe ukifika ukaipitisha tu ukasalisha bila ya ruhusa ya wale waliokuwa wana dhamana zaidi pale na haki zaidi pale, hivyo haitakikani na haifai maamuma kuswali nyuma yako wewe katika hali hiyo. Tumefahamiana? Katoka mtu huko, mathalan shekhe hapa ndiye imamu wetu arratib Sheikh Salmin mathalan, yeye yupo hapa, hajatoa idhini ya mtu mwingine apite mbele, pengine alikuwa anasubiri imamu amalize kukimu apite mbele asalishe. Kuna shekhe hapa mwingine akapita mbio akarukia kibla hapa akasalisha. Haisihi sisi kumfuata huyu, tunatakiwa tumtoe. Tumefahamiana vizuri? Au shekhe hapa ambaye ndiye mwenye haki zaidi aruhusu jambo lile, akiruhusu salisha, endelea, basi naam, na sisi sala itasihi kumfuata. Si tumefahamiana vizuri? Tayib. Kwa hiyo wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, na mtu asimuongoze mtu mwingine kwenye utawala wake. Sawa eh? Wala yaq'ud fi baitihi, na wala asikae nyumbani mwake, ala takrimatihi, kwenye sehemu yake ya heshima, ala takrimatihi, kwenye sehemu yake ya heshima, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Mathalan, katika nyumba mtu mwingine unakuta kaweka kochi hili, sawa eh? Kaweka nini? Kochi hili anakaa yeye, na kuna kochi jingine anakaa pengine mke wake mathalan, na makochi mengine kule ni kwa ajili ya wageni. Tumefahamiana eh? Pengine yale makochi mengine yametengenezwa muundo wake kwa mbao. Tumefahamiana? Hakutaka kutumia gharama kubwa kule, kwa sababu aidha watakaa wageni au watakaa watoto, lakini akatumia gharama na akatengeneza akaweka kochi la kifakhri zuri hili kwa ajili ya kukaa yeye na mke wake mathalan. Tumefahamiana vizuri? Wewe ni shekhe, umetoka huko, umekaribishwa ndani, pita, ukapita ndani. Tumefahamiana eh? Ukapita ndani, pengine huyu shekhe anaumwa, yupo ukumbini pale, sawa eh? Hautakikani wewe kuangalia ili kochi hili magogo hapa, majiti hapa, sikai hapa, ili kochi zuri naenda kukaa hapa. Haitakikani kujipa mamlaka hayo. Tumefahamiana? Anatakiwa shekhe hapa, wakati ndiye mwenye nyumba, akukaribishe, akwambie karibu ukae sehemu fulani. Na kama hakukwambia kaa kitako, kisheria sasa hutakiwi kukaa kitako, karibu ukae kitako hapa. Lakini sisi tunakwenda kimazoea. Ukiambiwa pita, basi wewe unapita moja kwa moja, macho yako hayana pazia na makalio yako yanakaa tu popote pale unapojisikia. Hapana ndugu zangu, mafundisho hayajaja hivyo. Ukiingia kwenye nyumba ya watu, basi msubiri yule mwenye nyumba akwambie kaa hapa. Tumefahamiana vizuri? Wala yaq'ud fi baitihi, na wala asikae ndani ya nyumba yake, ala takrimatihi, kwenye sehemu yake ya heshima, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Tuadhini adhani ya Aisha. Tukimalizia anasema shekhe, wayambaghi an yataqaddama al-imamu, Na inatakikana apite mbele imamu, wa an yatarasa almamumuna, sawa eh? Na wakaribiane kwenye safu zao maamuma. Na maana ya yatarasa almamumuna ay yataqarabuna fi sufufi hatta la yakuna bainahum furaj, wakaribiane kwenye zile safu ili isipatikane mianya baina yao. Tumefahamiana eh? Hii ndiyo maana ya istawu watarasu, sawa eh? Atarasu maana yake ni kukaribiana, sawa eh? Na kuziba ile mianya baina yenu. Tumefahamiana eh? Na sio kupuuza ukasali unavyotaka, ingawa ni jambo ambalo lina kauli mbili za maulama. Tumefahamiana eh? Lakini alqaul arrajih ni kwamba ni lazima mianya izibwe. Tumefahamiana vizuri eh? Kwenye sala ya jamaa, katika adabu zake na nidhamu zake, mianya baina ya watu mle lazima izibwe, ifungwe, izuiwe, isiachwe. Na ndio maana Mtume wa Allah alikuwa anapopita mbele kusalisha, alikuwa akiwaambia masahaba zake sawu sufufakum, ekeni sawa safu zenu, istawu wahadhu baina manakibikum wasuddu alkhalal, sawa eh? Na akiwaambia waalamu anna ash-shaytana yadkhulu fima bainakum bimanzilati alhadhaf, na fahamuni yaqini kabisa hakika shetani hupita pale ambapo mmeacha mianya baina yenu, akawa kama hadhaf. Hadhaf ni auladu dhani as-saghir, ni watoto wa kondoo wadogo au mbuzi. Tumefahamiana eh? Anapita shetani akawa anacheza foliti, anapiga mbizi huku na huku, anacheza anakwenda kule, ndo unakuta mawazo mtu yanamtoka kabisa, anajisahau kama uko kwenye sala, kwa sababu shetani ndio katawala na kamiliki kahodhi zile safu zote. Watu wamekaa na wameparaganyaka ovyo ovyo, hawakuchunga zile nidhamu pale. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ala kulli hali ni kwamba tunatakiwa sawa, tuzizibe zile nafasi na zile nyufa ambazo zinapatikana baina ya watu kwenye safu, tuzishone iwe hakuna sehemu iliyowachwa wazi. Tumefahamiana, kila mmoja achukue nafasi saizi yake ambayo kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala atakuwa anaimiliki nafasi ile, na asichukue nafasi mtu. Tukienda rakaa ya kwanza katika sijda, tukirudi anabana miguu, tayari linaanza kubakia pengo, na yule kabana miguu pengo. Hapana ndugu zangu, huku tunasababisha sala yetu kukosa ujira au kupungua ujira, ndugu zangu. Na siku zote mtu hukimbilia kilicho bora. Siku zote binadamu huchagua kilicho bora, hicho ndio akakifanya au akakichukua. Tumefahamiana? Kuweka mianya na kuziba mianya, bora zaidi ni vipi? Ukamilifu wa swala zaidi ni upi? Hata tukubali iko khilafu ya maulama. Tumefahamiana eh? Naam, kuziba mianya ni aula na ni wajib. Kwa hivyo tusiache mianya baina yetu. Wayambaghi an yataqaddama al-imamu, na inatakikana atangulie mbele imamu. Wa an yatarassa al-ma'mumuna ay yataqarabuna fi as-sufufi hatta la yakuna bainahum furaj, wakaribiane na wazibe ile mianya baina yao katika safu ili isipatikane nafasi yoyote. Wayukmilu safa al-awwal fal-awwal, na wakamilishe safu ya mwanzo halafu ndio ifuate nyingine. Tumefahamiana eh? Inakwenda moja moja safu. Leo wallahi, kwa sababu ya kupuuza kwetu ilmu, unakuta kuna watu safu hii hapa iko nusu, yeye anaanza safu nyingine kwa sababu hapa pana feni. Tazama ujinga wa mtu, anachagua feni kuliko sala yake. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu hapa pana feni, anakaa anasubiria feni yeye, kwa hiyo hajazi swafu kule. Hapana ndugu zangu, tusiende hivyo, hayo ni makosa. Sawa eh? Haya, inatakiwa ikamilishwe safu ya mwanzo kwanza, halafu ije ya pili, ije ya tatu, ije ya nne, ije ya tano, mpaka safu za msikiti mzima zimalize.
Tumefahamiana. Na kadhalika siku ya Ijumaa vile vile, ukija msikitini kaa safu ya mwanzo kwanza. Tumefahamiana eh? Kaa safu ya mwanzo shekhe. Tumefahamiana vizuri eh? Kaa safu ya mwanzo, usikae kule, hapana. Wayukmilu safa al-awwal fal-awwal, na ikamilishe safu ya mwanzo, sawa eh? Na ikamilishwe, yani wakamilishe safu ya kwanza, halafu ije ya pili, ya tatu, yani moja moja ikamilishwe hivyo. Waman salla fadhan rak'atan khalfa safi, na atakayesali peke yake. Waman salla fadhan, na atakayesali peke yake. Fadhan ay wahidan, atakayesali peke yake, rak'atan, rakaa moja tu, khalfa safi, nyuma ya safu, lighairi udhrin, bila ya udhuru unaokubalika kisheria, aada salatahu, huyu airejee swala yake yote nzima. Tumefahamiana eh? Haikubaliwi. Haya, waqala Ibn Abbas, na Ibn Abbas anasema sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Naam,
Tufafanulie vizuri hapo.
itabidi basi tusimamie hii hadithi, muttafaqun alayhi. Nani anasema? Hapana, hadithi ya Ibn Abbas itabidi tuiache hapa ndugu zangu. Itakapokuwa msikiti una safu huu, haitakikani katika mafundisho mtu akae peke yake, asiingie kwenye safu bila ya udhuru. Tumefahamiana eh? Mathalan, itakapokuwa kuna udhuru, safu ya mbele imejaa, tumefahamiana vizuri, basi naam, itafaa yeye kukaa hapa na kusali, na ana matarajio wengine watakuja watamuunga, kwa hiyo yeye atakuwa wa mwanzo, wengine watafanyaje? Wataendelea. Ama itakapokuwa, tumefahamiana eh, ana uhakika hatokei mtu mwingine, basi achague yule ambaye kafanya nini, kajitanua tanua, avute nafasi pale aingie kwenye safu, lakini asikae peke yake. Au itakapokuwa kwenye safu hakuna nafasi ya yeye kuingia, tumefahamiana, basi atasali peke yake kwa udhuru huo. Maulama wamelizungumza hilo na kuliruhusu, wanaona si lazima kufanyaje, kumchukua mtu ukamvuta kwenye safu ukamtoa ukamweka pale pale ulipo wewe. Ukimvuta akitoka yule pale, hapa pashakuwa na pengo, safu itakuwa ina pengo sasa, haijakamilika. Tumefahamiana eh? Sasa inavyotakiwa ni kwamba mtu akija msikitini anataka kusali, asianze safu yake yeye wakati safu ya mbele haijajaa. Tumefahamiana eh? Ikishajaa safu ya mbele, basi wewe ndio utaanza safu nyingine. Tumefahamiana vizuri? Halafu baada ya kuanza safu nyingine, watakaokuja watafuatia hivyo, na kama safu ya pili imekamilika, safu ya tatu ukija utaanza, kwa sababu safu ya pili imekamilika. Ama kama safu ya pili haijakamilika, hutakiwi kuanza safu ya tatu, unatakiwa uingie kwenye safu ya pili ikamilike. Hivi ndio utaratibu ulivyo. Haitakikani mtu kujitenga peke yake kakaa kule akasali peke yake, hilo halitakikani na sala haikubaliki, inabatilika. Wallahu a'lam. Tuishie hapo kwa siku ya leo inshallah. Naam Sheikh.
Kwa wakati tulionao, washiriki wengi ambao labda hawawezi kusimama huwa wanapata tabu kutumia viti, na hali ya kwamba bila kutumia kiti inawezekana mtu akalala, lakini sasa imekuwa kama ni utamaduni. Kwa hili
Shekhe, suala la kusali kwa kukaa juu ya kitu chochote kile tumefahamiana eh? Kuswali swala ya fardhi ukakaa juu ya kitu chochote kile wakati uwezo wa kukaa chini unao, hili ni suala ambalo kwa kweli lina mushkili. Tumefahamiana? Hatukuti sisi maelezo ya kisheria yaliyokuwa yanalithibitisha hili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumtembelea mgonjwa siku moja, akamkuta kakaa juu ya kigoda fulani hivi kama kigogo kilichokatwa hivi, kakaa juu yake anaswali. Mtume Allah alikichukua kile kigogo akakitupa.
Tumefahamiana eh? Na akamwambia swali chini kwa kukaa kitako, huwezi lala, lakini usiswali kiubwanyenye ukakaa juu ya kitu hivi, hapana. Sasa haya ni mambo ukiwaona wanaofanya tu basi inakutosha jawabu shekhe, kujua ni watu wa aina gani. Tumefahamiana eh? Ukiwaona wale wanaofanya tu utajua hawa ni watu wa aina gani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lina mushkeli kiukweli. Sheria imeweka daraja, huwezi kusimama shekhe swali kwa kukaa kitako. Sasa waliokuja baadhi ya mashekhe wakafanya kias kwamba ukikaa juu ya kiti pia umekaa kitako. Haya ni masala vile vile yanahitaji dalili. Tumefahamiana vizuri? Yanahitaji dalili na maelezo yenye kukinaisha, ndio watu wafanyie kazi. Ama bila ya hivyo, haya ni masala ambayo sisi tunasema hayapo katika sheria. Umetoka nyumbani, wewe ni mgonjwa, huwezi kusimama, njoo msikitini, kaa kitako. Tumefahamiana vizuri? Chini, kaa kitako chini, usikae juu ya kiti. Ama itakapokuwa huwezi kukaa chini, unaweza kukaa juu ya kiti, basi naam, hiyo ndio itakuwa stahiki yako wewe. Tumefahamiana vizuri? Huwezi kukaa kitako chini, wala huwezi kulala wewe pale chini. Wewe unaweza kukaa juu ya kiti, basi naam, utakaa juu ya kiti, na hiyo ndio nafasi yako kwa wakati huo. Wallahu a'lam. Tushie hapo inshallah.
Shekhe, nataka unisaidie haya maswali mawili. Kuna baadhi ya maimamu hususan rakaa ya tatu au ya nne, naweza mkasoma ile Fatiha lakini hujamaliza ikashakwenda katika rukuu. Sasa na pale ukimaliza yeye anakuja zake juu. Sasa vipi? Na tunaambiwa imamu tumfuate. Hilo ni la kwanza.
Haya, subiri tulijibu hili la kwanza. Kiufupi ni kwamba imamu itakapokuwa hakupi nafasi ya kutekeleza wajibu, basi huyu imamu hafai kumfuata, mukhalifu. Tumefahamiana na Suratul Fatiha kwako wewe ni lazima usome, ni nguzo. Tumefahamiana eh? Sasa itakapokuwa wewe uko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yeye kasharuku, ihdina sirata almustaqima i'tidal, sirata alladhina an'amta alaihim chini, ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, ananyanyuka kitako baina ya sijida mbili. Mukhalifu imamu huyu shekh, swali wewe kama wewe. Allahu a'lam.
Alafu jingine kwamba tunaona tunatakiwa tumfuate imamu, lakini siku hizi kuna msikiti tofauti. Unaweza kuna safari ukasali msikiti ule, lakini ukakuta mahali mfano sala alfajiri, unaweza kukuta imamu wale msikiti wanadumu na imamu anakunuti na imamu anakunuti, lakini wewe unavyoona ile mimi sikunuti.
Naam. Naam.
Sasa vipi tumfuate pale moja kwa moja au vipi hapo?
Haya, kiufupi alqaulu alfasli katika masala haya, imamu anafuatwa kwenye mambo ya kisheria tu. Innama ju'ila alimamu liyutamma bihi. Tumefahamiana? Akatoa maelezo Mtume namna ya kumfuata imamu. Tumefahamiana? Sasa itakapokuwa kuna masala kama haya ambayo kwa kukusudia wenzetu ndio wameyafikisha hapo walipoyafikisha, kukifanya kuwa kitu ni cha lazima ambacho sio cha lazima. Kunuti katika sala ya alfajiri sio lazima, sio wajibu, wala sio sunna, wala sio mustahaba. Tumefahamiana? Na hiyo kunuti ya alfajiri wanavyoisoma wao sivyo ilivyofundishwa inavyotakiwa. Watu wajifanyia tu wenyewe kienyeji yenyeji, kimatashi matashi. Sisi watu wa aina fulani tunaona hivi, basi ndio twende hivyo hivyo. Humfuati imamu kwenye kunuti pale. Tumefahamiana eh? Humfuati imamu kwa sababu ile ni jambo ambalo halipo kwenye sheria. Tumefahamiana vizuri? Halipo kwenye sheria. Kunuti imewekwa sunna kwenye swala zote tano, endapo kutatokezea sababu ya kuisoma hiyo kunuti, na sio hivyo wanavyofanya wao ndugu zetu. Na tukiwataka watupe maelezo ya kutosheleza, hivi mnavyofanya nyinyi mmetoa wapi? Hawawezi kutuonesha. Tumefahamiana? Unasoma, ukifika pahala unasimama kidogo, unasema kwa siri. Kunuti ikisoma mwanzo mpaka mwisho, imamu hasimami pahala. Tumefahamiana vizuri?
Wallahu aalam. Bimukhtasar, kwa sababu muda umekwenda, inatosheleza hapo. Humfuati imamu kwenye kunuti, tumefahamiana. Labda na wewe ni mtu wa kunuti, ukiwa watu wa kunuti pamoja basi nao, na wala huambii wewe umemkhalifu imamu hapo, kwa sababu lile ni jambo haliko kwenye sheria. Ni sawa sawa na imamu kashasalisha rakaa 4 katika swala ya Isha hapa. Hii ndiyo sheria tumekwenda naye. Sijida ya pili akinyanyuka kwenye sijida ile akae kitako hapa asome tashahudi, yeye akanyanyuka juu. Tumefahamiana eh? Hutakiwi kumfuata maamuma, na ukimfuata wewe kule sala yako wewe imebatilika, kwa sababu sala ni rakaa ngapi ya Isha? Ni rakaa 4. Wewe unanyanyuka unaongeza ya 5, umeibatilisha sala yako. Kwa hiyo huyu unatakiwa wewe umzindue. Akizinduka fahuwa almurad, hakuzinduka shekhe, unasoma tashahudi wewe na unatoa salamu. Tumefahamiana vizuri? Yeye imamu kule anasoma Fatiha mpaka amalize ya rukuu, aitadili, asujudu, akae kitako baina sijida mbili, asujudu. Na kama yeye atakuwa na uhakika hii ni rakaa ya 4, basi naam, swala yake ni sahihi yeye. Kwa hiyo sisi hatutatakiwa kumfuata kwa sababu kile kitendo anachotaka kufanya sasa au anachokifanya tayari kiko nje ya sheria. Kuna baadhi ya mashekhe wanasema hata akinyanyuka imamu anakwenda kwenye rakaa ya 5 ni wajibu wewe kumfuata. Tunawaambia ala rislikum, sawa eh? Ala rislikum, sawa eh? Leteni dalili. Tumefahamiana eh? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili inayothibitisha hilo ikiwa kweli ni wa kweli nyinyi. Hakuna kumfuata imamu kwenye kitendo kilichozidi zaidi ya kile kiwango cha sheria kilichowekwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akinyanyuka na kwenda kwenye raka ya 5, wajibu wetu sisi tumkumbushe, tumzindue. Kazinduka fahu, hakuzinduka anaendelea, tunamkhalifu sisi, tunaendelea na sala na tunatoa salamu, wala hatumsubiri. Tumefahamiana eh? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.